Tanasha Donna tayari amemisi Diamond Platnumz. Haya si maneno yangu, hawa ni mafansi bwana. By the way, pia amezungumza ni kwa namna gani amemiss TZA Tanzania, lakini mpango wake wa kudrop hapa nyumbani umekaa kaa vipi. Naitwa Hot Chamber, na pia unatutizama kutokea wapi sasa hivi? Kama ni nje ya TZA, unaweza pia kuzungumza na mimi kupitia press ya maoni hapo down, afu mimi pia nikaifanyia vile ambavyo nitakuwa na enjoy au vipi vipi bwana. Kutokea 2+54 Kenya kwa majirani zetu hapo. Unafahamu pia kama Chibu alituconnect na kuunganisha undugu vizuri tu, lakini pia bila kumsahau mhasimu wake bwana King Kiba, yeye pia ametuconnect vizuri tuna ndugu zetu kutokea Kenya, na nimekuwa na enjoy pia cause tumekuwa tunaishi vizuri sana na hawa ndugu zetu wa Kenya. Na moja kati ya kitu ambacho mimi bwana huwa nafurahi, ndugu zetu kutokea Kenya bwana, hata watoto ambao mmetubresi au ambao mmezana kaka zetu wamefanana nao ile kinomanoma. Sijui mna vitu gani nyinyi. Kasoro blazangu Benadi Paulo Benpo, wewe ndo umenifelisha bwana, kwa sababu sijaona chata yako ambayo umeileta hapa TZA Tanzania. Ikiwezekana basi tuendelee kuconnect huko Kenya, cause kama waaminifu sana hawa ndugu zetu kwenye swala la kutupatia watoto. Kiba bwana kafananisha kweli watoto wake na Bi Amina, lakini pia nimeona Chibu ndo siseme kabisa na mtoto wetu pale Nasib JR Junior kamfananisha ile kinomanoma. Sasa leo mapema tu Tanasha bwana alikuwa live kupitia Instagram yake. By the way, pia imekuwa ni kitu kigumu kwa sasa hivi kumuonaona kwenye hizi mitandao za kijamii, cause kwenye music pia ni kama amestop fulani hivi, hatumuoni tena akiendelea kupiga mwingi huko. Mara nyingi pia wa TZA wamekuwa na miss kuona ana drop hapa Tanzania. Mara ya mwisho kudondoka hapa alikuja Arusha nadhani, yes, alikuja pale Arusha kwa ajili ya kusupport show ya Nandy kama nitakuwa right, cause nakumbuka hii ndio time ambapo yeye alidondoka hapa Tanzania. Lakini leo kupitia Instagram yake akiwa live ameeleza pia ni kwa namna gani ana miss na ana wish ku drop tena hapa TZ Bongo, japokuwa yeye mwenyewe binafsi hajazungumza hayo aliyozungumza wa Bongo kwamba eti yeye kinachomleta Bongo au amemiss Bongo kuja ni kwa sababu ya Chibu Diamond. Hapana, yeye amesema anakuja na amemiss kuja hapa Bongo kwa sababu tu ya mishemishe zake. Sasa kuhusu kuja yeye hapa and wapi atafikia, atakutana na Chibu, hayo ni ya kwake mwenyewe binafsi, lakini kubwa zaidi yeye amefanya hiyo live na kuna fans ambaye amemuuliza pale kwamba muda mrefu kidogo hatujakuona na nini, uko na fikra gani juu ya kurudi hapa Bongo, au ni kitu gani ambacho kimekokea mpaka sasa hivi hatukuoni unatoa Bongo, kwa sababu amekuwa na mizunguko mingi nje huko. Tunamuona juzi alikuwa Paris, nafikiri hata wakati anaifanya hii video jana alikuwa Paris pia. Kwa hiyo ameelezea pia kiundani kwamba ni kwa namna gani anafeel kurudi Bongo, lakini kinachomfanya asije Bongo ni kitu gani pia mpaka sasa hivi ni ubize tu na mitikasi za hapa na pale. Lakini pia amesema kwamba hayuko tayari kujibu swali lolote linalohusu muziki. Hii kidogo imewacha hoi mashabiki zake, kwa sababu kwenye kupitia maswali pale kuna jamaa ambaye ameuliza ana kuhusiana na muziki wake na akasema hayuko tayari kuzungumzia kabisa muziki kwa sasa hivi. Haimaanishi ama haionyeshi au sijui niweke vipi hii, yani haijanyooka kimaelezo in short kwamba ameamua kuachana na muziki au ataendelea kuufanya, ila anafikiria ni kitu gani ambacho anaweza kumjibu sasa hivi huyu shabiki, kwa sababu mara ya mwisho tuliona ameenda Nigeria nafikiri kwa ajili ya kufanya collaboration kama mwenyewe alivyokuwa amesema, but hiyo collab mpaka leo sisi hatujaiona. Kwa hiyo tunashindwa pia sisi kuelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi kwa upande wake yeye mwenyewe pamoja na management yake. Sijajua kama mpaka sasa hivi yuko na management au yuko mwenyewe. Kama yuko na management basi kwa hapa kwenye muziki kuna namna ambavyo inafeli, kwa sababu sio kwa ukimya huu Ambao tulikuwa hatujazoea. Sisi tulikuwa tunasubiri kuona mangoma yanatoka, lakini ukimya umekuwa mkubwa. Yeye mwenyewe amekuwa na sababu zake tu ndogo ndogo za hapa na pale ambazo kiukweli hazijitoshelezi kwetu sisi kuamini kwamba hiyo ndiyo sababu. Time ambapo alikuwa na Chibu kidogo alikuwa ameenda, kwa hiyo inawezekana akirudi tena kutana na Chibu inaweza ikawa ikamboost tena, alafu akarudi kwenye game akaendelea kupiga mwingi. Una maoni gani juu ya ambacho amekizungumza Tanasha Donna? Lakini kuna ubaya gani pia kama atatua TZA Tanzania na akakutana na Chibu D Diamond Platnumz? Cause jamaa amekuwa pia anaamsha nyota yake sana, kwa sababu alivyoipiga gere ile ilienda sana, na ndo ngoma yake ambayo ilimiliki views ya kutosha kutoka YouTube ni kule kwenye ngoma zake zote ambazo amewahi kuzifanya. Unajua pia Chibu anaga shughuli ndogo. Yeye anaitwa T Donna kutokea 2+54 Kenya. Mimi naitwa Samba, hii inaitwa Hot Chamber.